Taarifa kwa umma kutoka pale mamlaka ya soka TFF ikitoa lungu kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata zile zinazoshiriki championship zimeweza kukutana na adhabu mbalimbali. Lakini leo kwenye touchline ni naye bwana MBUNGO Junior ambaye tutakwenda kuzungumza yale yaliyojiri kunako adhabu hiyo ama katika mamlaka ya soka hapa kwetu nchini Tanzania, nikimaanisha TFF, lakini hususa ni adhabu ya aliyopewa goalkeeper wa Young Africans. Hapa anamzungumzia Djigui Diarra. Kwenye touchline tayari ninaye bwana MBUNGO Junior. Bwana MBUNGO Junior, adhabu zimetoka, Djigui Diarra akitozwa faini ya milioni 4, lakini pia kukosa michezo mitatu muhimu katika kikosi hicho cha Young Africans.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na tukiwa hapa kwenye touchline kuzungumzia sports. Yangu adhabu nimezisikia zilizotoka na bodi ya ligi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kulimaliza hili sakata la Djigui Diarra screen protector kwa adhabu aliyopewa. Kwanza Young Africans Sports Club hatupingani na adhabu aliyopewa Djigui Diarra kwa kitendo kile kilichofanya, lakini nadhani tulishai kuizungumza hapa. Mchezaji damu inapochemka unaweza ukafanya kitu ambacho sio cha kisport, ndio kile ambacho kimetokea na kupatwa adhabu ya mechi tatu na faini ya shilingi milioni 4 kwenye makosa mawili aliyokutwa nao. Makosa mawili, kosa la kuwaonyesha waandishi wa habari kidole cha kati na kosa la kucheza ile na kumwata kimwamuzi kwa kile kitendo cha kuashiria kama unahitaji kumjeruhi. Kwa hiyo tuwapongeze bodi ya ligi. Hatuwezi kusema wamemwonea Djigui Diarra kwa vitendo ambavyo vile amevifanya, isipokuwa tu tunawashukuru zile adhabu ambazo walizozifanya isiwe kwa Djigui Diarra tu, wawe kwa wachezaji wote ambao wenye utovu, wanaonyesha utovu wa nidhamu kwenye ligi yetu hii yote, ili kuipata ligi iliyokuwa bora, iliyokuwa nje ya uwanja na kwenye nidhamu. Lakini ndugu yangu Anwar, Young Africans Sports Club toka ilipotoka adhabu ya Djigui Diarra, sisi tumeipokea adhabu ile kwa mikono miwili. Yaani Djigui Diarra hatuwezi kusema ameonewa kwenye adhabu ile, kwenye kile kitendo alichokifanya, lakini sisi wana Yanga kwa moyo wetu tuliokuwa nayo, kwa upendo tuliokuwa nayo kwa Djigui Diarra screen protector, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Young Africans Sports Club, ni mchezaji ambaye anayejitoa kweli kweli kwenye klabu yetu, anamwaga jasho kweli kweli kwenye ligi yetu, anamwaga jasho kweli kweli kuipambania jezi ya Young Africans Sports Club na furaha yetu sisi wananchi. Kwa adhabu ile aliyopewa, sisi kuunga mkono kwa Djigui Diarra ili aone kwenye kitendo kile, sisi tuko pamoja naye, ingawa kitendo cha kitovu wa nidhamu. Lakini Young Africans Sports Club, unajua wachezaji hawa zinatokea vitu kama hivi nje ya uwanja, akiwa anashutumiwa na maneno yaliyokuwa mengi, huwa anatoka mchezoni sana. Sisi Yanga Afrika kwenye kuliona lile tumeibeba adhabu ya Djigui Diarra. Ukimsikiliza mratibu wetu wa mkoa Mzee Shabani Mgonja alimezungumza kabisa, adhabu ya Djigui Diarra tutaibeba sisi wanachama wa Young Africans Sports Club kwa kulipa faini ya shilingi milioni 4 ili yeye abakie kwenye adhabu moja, kwenye adhabu tatu alizopata, mbili za faini milioni 2 kwa kosa la kumwata kimwamuzi, milioni 2 kwa kuonyesha kidole cha kati. Adhabu hizi mbili za shilingi milioni 4 Young Africans Sports Club wa mashabiki wake tunabeba sisi kumuondolea mzigo Djigui Diarra na kuona sisi Young Africans Sports Club tuko pamoja naye kwenye kipindi hiki, kama yeye anapokuwa pamoja na sisi kuzitetea alama tatu, na sisi tuko pamoja naye kwa kubeba adhabu hizi. Moja achukue mwenyewe kwa kutumikia adhabu tatu, hii mbili za kulipa milioni 4 hizi tumebeba sisi wananchi. Na mpaka hivi sasa nilivyokuambia, na mpaka asubuhi ya leo hii Young Africans Sports Club tulishafikisha shilingi milioni 2 200,000 kwa kuweza kufikia. Mratibu ametupa siku 7, nikuhakikishie hatufikishi siku 7 tutakuwa tumeshalilipa deni ya milioni 4. Tutaita pesa makao makuu ya klabu, tutakabidhi mzigo kwa viongozi wetu, watakuja kumkabidhi Djigui Diarra shilingi milioni 4 ili aende akalipe pale bodi ya ligi. Si hatumaanishi kuwa adhabu aliyofanya sisi tumeunga mkono, hapana. Yanga Afrika kupitia klabu yetu, kupitia viongozi wetu tunaheshimu sana sheria za mpira na hatupingi hata sheria za mpira. Kwa hiyo utovu wote wa nidhamu tunakemea kama tunavyokemea kwa wachezaji wengine, lakini tumeguswa na kile ambacho kifanya, kwa sababu yote aliyofanya Djigui Diarra alikuwa anaitetea jezi ya Young Africans Sports Club, alikuwa anaitetea furaha ya wananchi. Kwa hiyo na sisi kumuunga mkono kwenye hii, ndio maana tumeibeba adhabu ya shilingi milioni 4 ili abakie na adhabu moja.
Kwa nini tumefanya hivi? Hatukufanya hivi kwa lengo sisi tumebeza bodi ya ligi au tumebeza wale ambao waliotoa adhabu. Hapana. Lengo letu, unajua wachezaji, lengo letu Djigui Diarra asitoke nje kwa changamoto tulizokuwa nazo sasa hivi tulizopitia mechi za sare back to back. Kwa hiyo lengo letu Djigui Diarra aone wananchi wako pamoja naye, ingawa yuko nje amefanya kitendo cha utovu wa nidhamu, lakini si Yanga Afrika tumeungana naye kwenye kubeba moja ya adhabu ambayo alizopewa, ili naye ajione kwamba kweli wananchi wako pamoja naye. Si kwa maana tumepinga au sisi tunaunga mkono utovu wa nidhamu, ila tunataka mchezaji wetu aweke sawa saikolojia yake, aone wananchi tuko pamoja naye kwenye hili, ingawa sio kitendo kizuri, lakini tumeunga mkono kwa kuweza kulipa shilingi milioni 4. Ndugu yangu, Yanga Afrika tuna utofauti mkubwa sana na wenzetu wa Makolo. Sawa? Hebu image, hebu angalia kitendo ambacho kimefanywa na utovu wa nidhamu. Ujue vingi sana vinazungumzwa na waandishi wa habari. Tunajua sisi lengo lao ni hili moja, kutuondoa Young Africans Sports Club kwenye reli ili sisi tuondokane, ili tuanze kufocus vitu ambavyo wao wanavileta kwetu, ili tuondoke kwenye mbio za ubingwa. Lakini tuhakikishie Young Africans Sports Club tuna akili nyingi kuliko nyinyi wachambuzi uchwala ambao mnaotumika. Tunaamini ni kweli kitendo cha utovu wa nidhamu, lakini tumebeba adhabu hili si kwa maana sisi tunatetea utovu wa nidhamu, ila kumweka sawa mchezaji wetu kisaikolojia aweze kuipambania jezi ya Young Africans Sports Club. Juzi juzi hapa Nickson Kibabage mzee wa kijitutumua alijitutumua, alipojitutumua alicheza kweli, alijitumua akacheza kwenye kiwango kizuri, walimpa lile kapu lao la ubaya ubwela, alipita kwa mashabiki wao. Baada ya kumuokotesha walikuwa wanampa tano, anamaliza kuokota uwanja mzima kapu, yani bonge la kapu kambulia shilingi 4,800 kama mwenyewe kwa maneno yake na nukuu Kibabage anasema kwenye kapu lile fedha alizookoteshwa ni shilingi 4,800. Hebu image, hebu angalia utofauti wa Young Africans Sports Club wanapoamua kulibeba swala la mchezaji wao ili kuliweka sawa mchezaji aendelee kuwa na saikolojia yake na kuendelea kuipambania jezi ya Young Africans Sports Club. Kuanzia jana mpaka leo asubuhi, yani jana asubuhi tuna shilingi milioni 4,200,000. Hebu niambie hii milioni 1,800,000 iliyobaki mpaka mida hii, kama mkusanyaji wetu atatoa takwimu jioni ya leo, nadhani naamini kwa nguvu ya wananchi tunakuwa tumeshatimiza milioni 4, na kama kinazidi basi tutaenda kumfuta tena jasho Djigui Diarra kwa kazi nzuri ambayo anaifanya dhidi ya Young Africans Sports Club, ndugu yangu Anwar.
Lakini ukipitia kwa takwimu kadhaa, lakini pia ukipita kwa wachambuzi mbalimbali wameweza kutoa tathmini zao mbalimbali, lakini wakisema kwamba huenda likawa ni anguko ndani ya Young Africans, kwani ukizungumzia Young Africans ilikuwa ni timu ambayo unaweza kuifananisha yeye yenyewe na msimu uliopita, lakini mwaka huu ama msimu huu umekuwa tofauti zaidi. Nyota wengi wakisajiliwa, lakini pia wakifanya vibaya na wengine wakiweza kutolewa kwa mkopo, imepelekea Young Africans kama kupoteza ule ubora wake ambao tumezoea kuona ndani ya kiwanja.
Kwanza tutambue kwa usajili ni kamari. Yaani wakisema msimu huu tofauti, Yanga hata hii ya msimu huu mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote unaweza kuifananisha na Yanga hapa ndani. Bado Yanga inajifananisha na Yanga yenyewe. Hiyo ndio quality ya Young Africans Sports Club ambayo imefikia hivi sasa. Alafu hiyo wanasema msimu huu kama tumenani kwa sababu tumesajili wachezaji wametoka. Labda niwakumbushe, Yanga hii ilikuwa inasajili na wachezaji wazuri. Walikuwa kina Hafiz Konkoni. Kwa hiyo walikuwa nao wanaingia wanatoka. Yaani kumsajili mchezaji alafu athikidhi kwenye kile ambacho wewe ulichokitarajia ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. So sisi hatu hapa Tanzania, duniani mpira ndio kwa hivyo, kwa sababu usajili ni kamari. Ndugu yangu, sisi Yanga Africa Sports Club sasa hivi tumeona hii sakata la Djigui Diarra linazungumzwa sana. Hili linazungumzwa sana kwa lengo moja. Sawa, wapo watu ambao wana mahususi kabisa wamepangwa yani kuungana na bodi ya ligi, kuungana na TFF, kuungana na watu wengine ambao wasioitakia mema Yanga. Kwa nini nimesema kuungana? Simaanishi kuungana kwenye ile adhabu aliyopewa Djigui Diarra. Sababu aliyopewa Djigui Diarra tumekiri Young Africans wote kuwa ni adhabu sahihi na sisi tumekubali kwa kujitolea kuulipa. Lakini kwa nini nimezungumza hivi? Hebu angalia kwanza hawa watoa adhabu wanazozitoa dhidi ya Young Africans Sports Club. Unajua sasa hivi mpira wetu ulipofikia, yani refa anayechezesha mechi ya Yanga amepewa urahisi sana kuimnyonga Young Africans Sports Club kuliko timu nyingine. Unajua refa sasa hivi akipewa mechi ya Yanga, kama ikitokea amevurunda kwenye upande ambao Yanga imepata furaha, ikionekana hivyo refa huyo atashushwa daraja. Sawa, utofauti mkubwa.
Hii inapelekea kabisa waamuzi kuwapanga na kutia uoga kila refa ambaye anachezesha mechi ya Simba apate favor. Hakuna refa yote ambaye amekosea kwenye kosa lile lile lenye kiwango sawa na mechi ya Yanga, refa huyo akapewa adhabu ambayo inafanana na refa ambaye amechezesha mechi ya Simba. Iziangalia adhabu zilivyotoka ndugu yangu. Yanga African Sports Club dhidi ya Azam. Yanga amenyimwa penati. Yaani wamenyimwa penati na wao wenyewe wamekiri, lakini refa yule amepewa mizunguko mitatu ya ligi. Iangalie refa ambaye amekataa penati. Hilo hilo pigwa ni hilo hilo moja ambaye refa anashindwa kutafsiri penati. Mechi ya Yanga na Namungo, refa yule ameshushwa daraja kwenda kufundisha daraja ya kwanza. Hebu angalia hizi adhabu. Angalia refa ambaye amechezesha mechi ya Simba na Singida Black Star. Refa wewe amekataa penati ya Singida. Ameadhibiwa kwa mizunguko mitatu. Imagine, angalia refa aliyechezesha mechi ya Yanga na Mtibwa ameshushwa daraja. Imagine, hebu angalia kwanza adhabu marefa wanazopewa dhidi ya Yanga Afrika, alafu angalia adhabu anazopewa refa akichezesha mechi za Simba, hususani inasaba, yani wanachangia kabisa bodi ya ligi, yani tunaona kabisa wana nia hovu kwa Young Africans Sports Club kwa sababu hakuna usawa wa adhabu wanaopewa wa marefali dhidi ya Yanga Afrika na Simba Sports Club. Yani refa ukikosea mechi ya Simba adhabu yake ni ndogo sana, yani ina mizani midogo, ni mechi tatu, mizunguko mitatu tu, sawa. Lakini angalia refa anayechezesha anayekosea kwenye mechi ya Simba, ichukulia hata kwenye ile dabi ya Simba na Yanga, refa huyo huyo, maraizmeni wawili, maraizmeni ambayo refa wameshindwa kutafsiri sheria moja ya sheria ya offside, lakini mmoja kaenda miezi 3, mwingine kaenda miezi 6, lakini yule aliyoinyonga Simba inaonekana kakosea sana apate miezi 6, yule aliyoinyima Yanga anakosea kakosea kidogo apewa miezi 3. Yani mizani wanazopewa bodi ya ligi inazowapa hawa marefa ni sahihi kabisa, yani wamejipanga mahususi msimu huu wahakikishe Simba Sports Club awe bingwa, lakini niwahakikishie yani hawezi kuwa Simba kwa meza, Simba hawezi kuwa bingwa 25 26 kwa maamuzi ya bodi ya ligi ya mezani, lakini naamini kama Simba wako sawa sawa kwenye pichi anaweza kwa bingwa, kwa sababu ukitaka kuona nadharia hii ambayo ipo, simuona hizi mechi back to back Young Africans Sports Club tunapata suluhu, yani kwa sura ya kawaida unachukulia Young Africa sasa hivi kama wameyumba, lakini kuhakikishie msimu wa tatu tunakwenda hakuna ubingwa wote Young Africans Sports Club akashiriki, alafu isije slogan yoyote ya Yanga kutaka kuwatoa kwenye focus yao na kuleta yani kuwaondoa kwenye focus yao ya kugombania ubingwa, ni kuwachanganya kisaikolojia ili wajadili vitu ambacho mnazoleta tofauti na mpira ili yeye akose ubingwa. Nikikukumbusha kama unakumbuka Young Africans Sports Club tumeenda kutetea ubingwa, tuletewa slogan ya Feitoto Feisal Salum Fei Abdalla. Unakumbuka? Yaani kila leo tunacheza mechi jioni inaibuka sakata kwa Faisal sijui kalishwa ugali na sukari. Kesho tumecheza utaka kucheza mechi Faisal sijui kaibuka sijui mamake kafanyaje. Yaani ilikuwa slogan tumeanza toka Faisal anaondoka mpaka amemaliza. Lakini kwa mshikamano tuliokuwa nao Young Africans Sports Club na viongozi wetu tulishikamana, tuliacha vile vya nje ya uwanja vifanywe na watu ambao wanaostahili nje ya uwanja, na nikuhakikishia tulifanikiwa, tulikuwa bingwa kwenye msimu ule wa ugali na sukari wa Faisal Salum. Msimu uliopita ndugu yangu, tuliletewa sakata kama hili, tulikwenda kwenye sakata tu, timu imezuiliwa sio na mabaunsa, yani ahipo kikanuni, waligomea mchezo na bodi ya ligi kwa nia yao ovu walipambana, walikuwa sambamba na klabu ambayo iligoma kucheza mechi ile kisa eti mabaunsa nje ya kanuni kabisa, na tulisimama na hatuchezi na hatukucheza kweli mpaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoingilia na kuita viongozi wetu Dodoma, tulirudi na tukubali, tukabadilisha maneno yetu, hatuchezi, tukasema tunacheza na kama tunacheza na hii ya kwetu Simba anakufa goli mbili mbele yao, wanakabidhi kombe pale uwanjani, ameshindwa kulitetea Yanga kwa bingwa. Na nikuhakikishie, na hiki unachokiona msimu huu ndio zile slogan ambazo tunazokwenda nazo. Tunajua kabisa Simba Sports Club na bodi ya ligi wametushindwa Young Africans Sports Club kwenye bichi, yani bodi ya ligi na Simba Sports Club wametushindwa sisi Yanga kwenye pichi. Kwa hiyo wameamua kuja tena nje ya uwanja. Ndio hizi unazoona wanatishwa marefa, si wanafanyaje, lengo kututoa sisi kwenye focus yetu. Lakini nikuhakikishie hiki unachokiona ni kama ile misimu miwili ambayo iliyopita ya ugali wa sukari na ile pale hatuchezi, lakini mwisho wa siku sisi tuko pamoja, tutapambana, tutaandamana mpaka tunahakikisha 25 26 Yanga bingwa. Kwa hata hiki kinachofanya, unaona mjadala mwingine umekuja, mjadala Mjadala ambayo hauna mashiko ndio ile mijadala ya nje ya uwanja. Leo Simba Sports Club wameenda kushtaki si TFF, si kama kweli kama maneno yao ya kimitandao wao na wachambuzi wa uchwala kwa Young Africans Sports Club tupokwe pointi eti kwa sababu ya Mohamed Damaro Camara Msukuma wa Mwanza tuchanganywe pointi zile. Hii ni mijadala ya kitoto. Kama mliweza kushindwa msimu wa kwanza, mnatuanzishia slogan ya Faisal Salum Abdalla Feitoto, lakini hebu jifunzeni kwanza kwenye hili. Msimu wa kwanza mnaleta slogan za nje ya uwanja, tulisimama imara mpaka tumehakikisha Young Africans Sports Club tukawa bingwa. Mmetuletea hii hatuchezi, tumesimama imara bingwa. Tuhakikishie hata hii ya Damaro, hata hii ya kutishwa marefa, Young Africans Sports Club 25 26 bingwa. Si tunajua nia yenu bodi ya ligi, tunajua nia yenu TFF, tunajua nia yenu Simba Sports Club. Mmewashindwa Yanga kwenye pichi, sasa hivi mmehamia nje ya uwanja, lakini tuhakikishie sisi tuko imara, tutapambana mwanzo mpaka mwisho kwenye pichi. Maneno ya nje ya uwanja mpaka hivi sasa tuambie tu mmetushinda, ila kwenye pichi tutapambana mwanzo mpaka mwisho, lakini tuhakikishie kabisa 25 26 Young Africans Sports Club bingwa wa ligi kuu NBC, hapa bingwa wa FA. Tutatetea kila kombe ambalo tumeshikilia hivi sasa. Kwa hiyo slogan ambazo mnazo sasa hivi za nje ya uwanja, sisi hamtutoi kwenye reli. Sisi tutaendelea kupambana sisi na viongozi wetu kwa pamoja, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutambua kuwa sisi tunashiriki na watu, tunaongozwa na watu ambao hawatutakii mema kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kupitia hilo sisi tutashikamana pamoja, tutapambana nje mwanzo mwisho, tutamwaga damu nje ya uwanja, ndani ya uwanja mpaka kuhakikisha 25 26 Young Africans Sports Club bingwa. Ndugu yangu wana Yanga, niwaambie tunakiona hiki chote kinachoendelea sasa hivi nje ya uwanja. Kitu pekee ambacho tunachotakiwa kuwa nacho sisi wananchi Young Africans Sports Club, moja, tuwe sambamba sisi na viongozi wetu, kuanzia wewe uliokuwa kwenye tawi lako, shikamana, shikamana kisawasawa na viongozi wako wa matawi. Wewe nyinyi viongozi wa matawi shikamaneni na viongozi wenu wa kanda zenu. Nyinyi viongozi wa kanda shikamaneni na viongozi wenu wa mkoa, shikamaneni na viongozi wenu wa mkoa na mkoa. Yani tunapozungumza mkoa ndo tunazungumza matawi yote ya Young Africans Sports Club. Tunachotakiwa hivi sasa tuungane, tushikamane, tushikamane kweli kweli na viongozi wetu wa klabu, tushikamane na viongozi wetu hapa. Tunaizungumza idara yetu ya matawi na wanachama chini ya mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, tuungane nao idara hii ili tuhakikishe kwa pamoja sisi zote Yanga Afrika kwa pamoja tuhakikishe 25 26 tunakuwa bingwa. Yani tunaposema kuungana si kwa maana kuungana kwa maneno. Wewe mwana Yanga ukijiona huna kadi ya Yanga, sio mwanachama wa Yanga, lipa kadi yako ya Yanga kuwa mwanachama hai. Ukiona una kadi, chukua kadi yako ya Yanga kuwa hai. Kuwa na kadi yako ya wanachama hai, ndio tunaweza kuwapa viburi viongozi wetu na kuweza kupambana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sawa. Yanga ukiwa mwanachama, nguvu ya wanachama ni kulipa ada yake. Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. 25 26 Yanga bingwa.